Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024, Jumatatu. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 18, na injili yetu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10. Tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote, huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari. Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kwamba yeye ndiye mchungaji wa kondoo na kwamba kondoo wanamtambua kwa sababu wanaitambua sauti yake, na kwamba kondoo hawa wanaweza kumfuata kwa sababu wanamfahamu yeye na wanamtambua. Na hivi Kristo anatupa fundisho na anatukumbusha wajibu wetu wa kutambua kwamba yeye ndiye tunayetakiwa kumsikiliza. Tunafahamu hasa katika ulimwengu wa leo kuna sauti nyingi nzuri na za kuvutia ambazo zinasikika huku na kule, na sauti hizo wakati fulani zinatuvutia na tunapenda kuzisikiliza hizo na kuzifuata. Lakini lazima tujue kwamba ili tuweze kupata uzima lazima tuisikilize sauti ya Mungu. Na wakati mwingine, kwa sababu sauti za wakati huu ni nyingi, tunashindwa na tunazubaishwa, na wakati fulani tunashindwa kuitambua sauti hiyo ya Kristo. Lazima tutambue kwamba sauti hiyo tunaweza kuisikia pale ambapo tunakuwa tayari kusikiliza mafundisho ya wachungaji wetu, mapadre na wengineo, pale tunapokuwa tayari kusikiliza ushauri wa wenzetu mbalimbali wanaotupatia wa hapa na pale, lakini pia tunapokuwa tayari kusikiliza dhamiri zetu zinazotutaka sisi tutende yale ambayo yanampendeza Mungu. Hizo ndizo namna ambazo tunaweza kuisikiliza sauti ya Mungu na kumfuata katika Safari yetu ya maisha ya kila siku. Tuombe neema ya daima kuwa wasikivu kwa sauti ya Kristo na kuifuata, kwa sababu tukiifuata, hata yeye mwenyewe anasema hapa mwishoni katika Injili kwamba yeye amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Tukiisikiliza sauti yake na kuitii, kutenda yale anayoyataka, basi tutakuwa na uzima, uzima wa milele, nasi basi tutaweza basi kushirikishwa huo utukufu ambao yeye mwenyewe alishiriki baada ya kufanya kazi yake. Tafakari hii ya leo imeletwa na Padre Florence Ngelangela kutoka parokia ya Mtakatifu Andrea Ifakara, Jimbo la Ifakara.